Inasemekana kwamba ndoa za waimbaji bana ziko zinasumbua sana, yani waimbaji wengi wanaachana na waume zao, na kuna baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili unakuta anaachana na mume wake anaenda kuolewa na mume mwingine wakati mume wake bado yuko hai. Sasa ukiwa kama bishop ama mtumishi wa Mungu umepewa nafasi kwenda kuzindua kanisa ambalo mwanamke huyo kaenda kuolewa hapo ama mwimbaji huyo kaenda kuolewa hapo, Bishop, uko tayari kwenda?
Mimi siwezi nikaenda mahali hapo kwa sababu ili wanialike kwenda tuseme kuzindua ilo kanisa ama kuombea ilo kanisa, na huyo mwanamke alikuwa ameolewa na ameachana na mume wake, na huyo mume wake bado yupo hai, na huyo mume wake hajaoa, alafu yeye kaenda kuolewa na pasta mwingine, alafu wanaanza huduma na wanaita Bishop Eric aende kupaka mafuta hayo madhabahu. Kamwe siwezi nikaenda, kwa sababu unajua mimi ninamfuata Yesu Kristo. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20 inasema, enendeni duniani kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. 20 anasema na muwafanye yale ambao niliwajuza wayashi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwapea wayashike yale yaliyo mafundisho ya nani? Ya Yesu Kristo. Ndio jukumu hilo na kazi ambayo tunayo kama wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anatufundisha katika kitabu. Tukiangalia kitabu cha Mathayo, Yesu aliongelea kuhusu nini? Talaka. Walimuuliza. Kitabu cha Mathayo, walimuuliza Yesu kuhusu nini? Kuhusu mambo ya talaka. Na Yesu aliwajibu vizuri sana. Na sisi tutasikia jinsi Yesu anafanya nini. Kwa maana ndio Yesu alisema yale ambayo aliyotufundisha na sisi tufundishe nini? Wale mataifa ambao watakuwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo tukiacha kuyafundisha hayo tunakuwa tunakosa. Amen. Kwa hiyo Yesu alimuuliza. Walipoenda muuliza, wanamwambia Yesu, sisi Musa alitupea nini? Ruhusa ya kupea wanawake nini? Talaka. Na wewe unasemaje kuhusu hilo jambo? Na Yesu alifanya nini? Aliwajibu, na ndio hili tutaenda kulisoma tusikie vizuri ili uelewe. Ni Mathayo 19 inasema hivi, 5, tukianza 5 hapa tukishuka inasema hivi. Naye akasema, kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili nini? Mmoja. Kwa hiyo alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Wakamuuliza, kwa nini basi Musa aliagiza mtu kumpa mkewe hati ya talaka na kumwacha? Yesu akawajibu, Musa aliwaruhusu kuwaacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mimi nawaambia, yeyote amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya usharati, naye akaoa mke mwingine, anazini. Naye amwoaye yule mwanamke aliyeachwa pia anafanya nini? Anazini. Hilo ndio Yesu anatufundisha. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu tukiendelea kusoma. Ushauri wa Yesu anasema hivi: hawezi ukamwacha mke wako, hawezi ukamwacha mume wako ambao umeshaunganishwa na Mungu kwa kosa sijui ya ili la kawaida tu. Hata kama umekasirika na umeenda nyumbani kwenu kwa sababu mume wako amekutendea jambo ambao haikuridhisha moyo wako, hasira ikakuingia, sisi ni wanadamu tuna mapungufu, ukaenda nyumbani kwenu, Yesu anasema huko unakokwenda usiolewe. Na huyu mume pia akibaki hapo naye Yesu anamwambia asifanye nini? Asioe.
Watulizane, hasira ziishe na wakuje tena kwa pamoja, waunganishwe tena, wasameane, waanze maisha. Kifungo ama sheria ya ndoa, unapaswa ufunguliwe kuolewa na mwanaume mwingine ama kuoa mwanamke mwingine kama mwenzio au mwenza amefanya nini? Amefariki. Hiyo ndio sheria ya ndoa. Kwa hiyo yeyote yule alimwacha mumewe na mumewe hakufanya nini? Hakusharatika, na ukaenda ukaolewa. Kwanza huyo pasta mwenye amekuoa na mnafanya naye huduma, mko katika uzinzi. Mko katika nini? Katika uzinzi. Na huyo pasta yeye amepewa karama ya kuunganisha watu, lakini yeye amevunja nini? Ndoa ya watu. Maana maandiko hapo yanatuambia kilichounganishwa na Mungu mtu yeyote asifanye nini? Asikitenganishe. Kwa hiyo wewe pasta ambao unaoa mke wa watu unakuwa chanzo cha kufanya nini? Cha kutenganisha watu. Na wakati wewe haujaitwa kufanya nini? Kutenganisha. Umeitwa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuunganisha. Kwa hiyo hao watu ndio maana ninakwambia siwezi nikafika kwenye nini? Kuzindua hiyo kanisa. Maana hao watu wako katika nini? Usharati. Wewe pastor umeiba nani? Mke wa mtu. Wewe ndio wa kwanza ungemwambia na kumpa ushauri huyo mwanamke ya kwamba ni lazima utulie, hasira ziishe, na niite mume wako niwaunganishe pamoja tena, msameane na ndoa ifanye nini? Iendelee mpaka kifo ndio kifanye nini? Kiwatenganishe. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mungu hataki watu waachane wakiingia kwenye ndoa. Kwa hiyo anajua kabisa kuna zile challenge ambazo tutakutana nazo katika ndoa, maana si malaika. Kwa hiyo lakini uwe wa kwanza kufanya nini? Kusamea, na ndoa ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo utakapoacha huyo mume wako kwa sababu ya kosa, anapitia changamoto, hakuna pesa, wengine ma PDG ambao wanasema wanafanya nini? Wanakurubuni na pesa, unatoka unaenda kuolewa nao. Nakwambia hata uimbe Yesu anakuja, Yesu anakuja, imba hata nyimbo unasikia watu wanaanguka, lakini si kwenye Yesu atakuja, anakuambia sikujui, we mtenda maovu, ulikuwa katika dhambi ya usharati, maana uliacha ndoa yako na ukaenda kwa sababu ya tamaa zako. Kwa hiyo mimi siwezi nikafika kwa hiyo chachi, kwa vile ninamfundisha Yesu na ninatafuta faida ya Yesu, siwezi nikafika kwenye hiyo chachi kufanya nini? Kuzindua hilo chachi. Siwezi kabisa, kwa sababu hao wawili wako katika nini? Usharati. Na itakuwaje tena washarati waongoze kanisa la Mungu? Na wenyewe ndio wanahubiri, watashauriaje hawa watu wakiachana? Si watazifunja hizo ndoa za watu? Kwa hiyo siwezi hata waweke mabilioni, siwezi nikakanyaga hapo. Na Mungu azidi kutuhurumia sana, na tupate kujua iliyo mapenzi ya Mungu ili tufanye kazi ya Mungu kwa ukweli. Ndiyo.
Na Bishop, wewe ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana mchungaji Magembe, naweza nikasema hivyo. Na hivi karibuni bwana imeibuka sintofahamu katika mitandao ya kijamii baada ya clip ya Magembe kusambaa kwamba anasema kwamba unakuta watumishi wengine wanajenga vimakanisa vidogo kama speaker wanahubiri, yani kitu kama hicho alikiongelea. Ukiwa kama mtu ambaye unamfuatilia sana Magembe, baada ya kauli ile wewe ama kauli ile wewe unaitafsiri vipi?
Unajua namheshimu sana mtumishi wa Mungu na huwa namuita ni baba yangu. Na namshukuru kwa sababu anasema anasimamia katika misingi ya uamsho. Anapenda kuamsha tena kanisa, maana kanisa lilikuwa limevamiwa sana. Kwa hiyo anafanya huduma ya kuamsha tena kanisa. Unajua vitu vingine unaweza ukaviongelea kwa emotion na ikaharibu kila kitu. Na kweli hata na mimi niliona hiyo clip, nilishtuka sana, kwa nini baba yangu aliongea hivyo. Na mimi nilifuata kabisa mafundisho ambayo alikuwa anaifundisha pale. Naona ya mtu kuna maneno fulani aliongelea akisema kwamba unaona tu mtu anaamka asubuhi anajiita bishop, na anafanya kanisa keko kama speaker, na hapo anaandika jina kubwa sijui hivi na hivi na hivi. Unajua kitu cha karama ama wito ni wa Mungu. Kuna hivi vipawa vitano, hivyo ni vya Yesu Kristo. Unaifanya vizuri?
Katika shule ya Biblia tunaita ni vipawa vya Biblia. Kwa hiyo kuna vile vipawa 7 vya Mungu Baba, kuna vipawa 5 vya Yesu Kristu, na kuna zile karama za nini? Za Roho Mtakatifu. Unasikia? Sasa pale anakoongelea tunaenda kwanza kuingia moja kwa moja kwa ajili ya hivyo vyumba vitano ambao Yesu Kristu ndo anatupea. Ukisoma Waefeso, kitabu cha Waefeso 4 kuanzia 8 hadi 12 utaona hivyo vipawa. Tuna mtume, tuna nabii, tuna mwinjilisti, tuna mchungaji na tuna mwalimu. Hapo hamna bishop, ama kwa Kiswahili mwangalizi. Kwa hiyo mwangalizi anakuja baada ya mtume anapotumwa mahali fulani kwenda kuhubiri Injili. Wale watu pale wanafanya nini? Wanaokoka, wanamwamini Yesu Kristo kupitia mtume. Kwa hiyo mtume, kwa sababu mahali pake si sehemu moja, yeye ni sehemu anafanya nini? Anatumwa kwenda kuhubiri Injili. Sasa pale ni lazima amtafute nani? Amtafute mwangalizi, mwatabaki anaangalia nini? Anaangalia lile kanisa ambao limeokoka na liko hilo eneo. Hapo ndo anakuja sasa nini? Anakuja bishop. Kwa hiyo haya mambo ni karama. Na kama Mungu amenichagua mimi, wewe mchungaji yoyote hauna uwezo kupinga. Maana sisi wote tunapewa na Yesu Kristu kufanyika walimu, kufanyika wachungaji, sijui. Wewe hauna budi kufanya nini? Kupinga. Nitakwambia jambo moja. Wanafunzi walikuwa wakitembea tembea na wakizunguka huko, walikuta watu wengine weko wanahubiri kwa jina la Yesu, na wakaanza kuwakataza. Moja kwa moja wakapeleka hayo malalamiko kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana, tumekuta watu wengine huko wanahubiri kwa jina lako. Yesu aliwaambia hivi, muacheni, kama wanahubiri kwa jina langu, yani wako pamoja na sisi, wako pamoja na sisi. Unanifuata vizuri? Wako pamoja na nini? Na sisi. Kwa hiyo haijalishi huyo mtumishi unamuona eko na kanisa, wewe umeshabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa maana wewe umebarikiwa, una watu sijui 20,000, sawa, haina shida. Wewe shukuru Mungu. Ule naye Mungu amemuita kwanza afanye nini? Aanze kwenye kanisa kanini keko kama speaker. Haina shida yoyote, ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kumbuka Yesu, yeye alizaliwa wapi? Yesu hajazaliwa kwenye mahospital, lakini angalia injili ambayo aliipiga kwenye hori la ng'ombe, ndio tunaambiwa Yesu alizaliwa. Hata watu walikuwa na mdharau. Galilaya kunaweza ukatoka kitu kizuri, ni sehemu ambayo ilikuwa inafanya nini? Inadharauliwa. Huko Nazareti ilikuwa ni sehemu ambayo haitambuliki. Lakini angalia injili ambayo alifanya leo, kila yeyote ule, na mwenye kuna kanisa kubwa na mwenye kuna kanisa ndogo. Je, kwa wito hauanziwi kuitwa kwa watu wengi, unaanziwa kwa wachache. Lakini jambo ambao yeye au mtumishi mwingine yeyote, ninatoa hili, sio kuchekana kwa sababu yule ana kanisa sijui ameweka keko kama speaker. Lakini yeye jambo lake anapasha fanya nini? Ashukuru Mungu kwa sababu anaona Mungu amemteua mwingine, amemuinua mwingine ili ifanye nini? Injili ihubiriwe. Maana Yesu aliangalia na kaambia wanafunzi, nakwambia mavuno ni mengi, tuombe Bwana atume nini? Watenda kazi. Sasa kwa hiyo ukimuona mwingine mtenda kazi anainuka, ni jambo letu la sisi kufanya nini? Kufurahi, na sio kuangalia kanisa anachokabeba, lakini wewe angalia kile ambacho fanya nini? Mwanajeshi mwingine Mungu amefanya nini? Amemleta. Maana mavuno ni mengi, wako wengi hatujawafikia. Sasa wewe utakuwaje na hasira? Wewe hujui Mungu aliamua mwanzishe na kale kanisa yenye iko kama speaker, aone kama atakuwa mwaminifu kwa kile kipawa. Amen. Utajuaje kama ni Mungu ndo alipenda aanzie, amwangalie kama atakuwa mwaminifu? Maana wengi wanapenda vizuri, waanze na vizuri. Lakini Mungu anapenda angalie kama kweli huyu ni mtumishi wangu, acha kwanza nimpitishe katika nini? Hii hali. Aanze hivyo kwenye kaspika kama kanini? Kachachi kama kaspika. Angalie kama kweli huyu atakuwa mwaminifu hapo hapo, na baadaye Mungu afanye nini? Ninaamini hata yeye ambaye alisema hivyo hakuanza na kanisa kubwa.
Kuna vile alianzia nyumbani kwake, kuna vile alianza ushirika, na zingine alianza na mke wake tu na watoto, baadaye akatoka nje, na leo Mungu amembariki, anafanya nini? Anapiga injili watu wengi. Hivyo hivyo tunafurahia hata huyo mwenye ameanza hata sokoni. Wamitume walihubiri sokoni. Hakuna mwenye alikuwa na kanisa aseme mjengo ya watu 10,000 20. Wanapiga wapi? Sokoni. Si atoke kwanza yeye aenda wafate sokoni. Hiyo ndo injili. Hiyo ndo injili. Kama anapenda kuamsha kweli, aende masokoni, aende sijui wapi, aende huko kama vile mitume walivyofanya. Afanye na yeye hiyo. Lakini asikalie kutukana wale wenye wameanza. Yeye awaache tu. Na Yesu mwenyewe alituambia, ili nimalizie na hili neno. Yesu alisema hapa hakuna mambo ya kufanya nini? Ya kupigana mishale sijui na nini. Alisema ngano na gugu muache zimee pamoja. Wakati wa mavuno ndio zitafanya nini? Zitatenganishwa. Asijione bora kwa sababu yeye ameshakuwa na watu, anaalikwa sehemu zote, ana mjengo mkubwa, ndio asarau yule mwenye ameanzia wapi? Chini. Mungu ndo anainua. Hilo asilisahau. Ni Mungu ndo anafanya nini? Anainua. Na Mungu ni ule mwenye ukizarau mwanzo wa yule ambaye ameitwa na Mungu, Mungu huwa anawatetea wale na anakuja kuaibisha wewe ambao umeshajiona ndio umefika. Amen.
Amina, bila shaka mwenye kusikia na sikia, lakini kwa kumalizia tu tuna wimbo mpya Anza na Mungu ambao umefanya korabo na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila toka kule Tanzania. Ayubu na Tasha Lisimu kutoka Tanzania, lakini pia na kuombea umemshirikisha Martha kutoka Tanzania. Na huu pia na Anza na Mungu ambao tunatarajia kutoa video yake hivi karibuni, pia umemshirikisha mtu mwimbaji kutoka Tanzania. Nini kipo kati ya Eriki na wa Tanzania?
Kama vile mwanzo nilivyoanza kusema ya kwamba Eric amekulia Tanzania. Nimetoka Kongo nikiwa mdogo na Tanzania ndo nchi yangu ambayo nimefanya nini? Nimekulia hapo. Na vile vile unajua katika hii huduma kama hivyo unavyosikia kusema anza na Mungu. Mimi Mungu akinipa wimbo, akinipa ujumbe, huwa naomba. Na yeye mwenyewe huwa anakuja kabisa, hii utaimba na mtu fulani, hii utafanya hivi, hii ni lazima ushirikishe. Kwa hiyo moja kwa moja mimi huwa naanza kuomba. Ni nani nitaimba naye Mungu? Ni nani nitaimba naye? Kwa hiyo unakuta Mungu anafungua tu Tanzania. Yeye ndo ana kusudi lake na anajua ni kwa nini. Mimi
Wanasema kwamba waimbaji wa Tanzania bwana huwa wanaitisha pesa kibao sana. Kwako wewe hawa watu kuifanya nao collab ili kwaje kwaje? Ni kweli kwamba pesa wanakuwa kidogo na pesa nyingi sana ambazo wanazipanga wakati wa collab?
Unajua kidogo naweza nikasema kuna wale ambao kabisa wanaifanya kama biashara kabisa, na anakuambia mimi naishi kwa sababu ya huu uimbaji. Kwa hiyo yeye ameshajitengenezea kabisa, mimi ukitaka kufanya hivi na nini, kuna umoja hata aliniitisha milioni 6 ya Tanzania. Na nikacheka, unajua, na ile mimi nilikuwa napenda tu kujaribu niangalie kabisa yuko vipi, amesimama haji katika. Lakini ukiangalia Martha Mwaipaja, ukiangalia Natasha Lisimu, ukiangalia Christophe Mwahangila, nikikwambia kabisa yani maongezi gisi ilivyo sasa, sijui na mimi kama ni kibali changu, Mungu mwenyewe unajua ukimtanguliza yeye mwenyewe anafanya nini? Anakuwekea mambo urahisi. Kwa hiyo sitakudanganya kabisa. Hamna aseme pesa za ajabu ambao wameomba na nini, hapana. Inakuwa tu ni mtumishi wa Mungu, twende tufanye nini? Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijigusa kama kuna bahasha unaweza ukafanya nini? Na ukitaka nikuje huko, tuseme mara nyingi tuseme ni moja hii ambao Martha Mwaipaja yeye alikuja huku. Kwa hiyo yeye tu ase kama utaweza nauli, nilipie tu nauli nije na tufanye kazi. Unaona? Kwa hiyo fungo la 10, bahasha fulani kama nini, si unajua tena. Kwa hiyo unafanya nini? Nina watoto huko na nyumba nitaiacha sijui na nini. Kwa hiyo na wewe unafanya nini? Unajieneza. Na hapo Hivyo inatoka vizuri sana, hakuna hiyo mambo sijui kwa hawa ambao watatu nimeimba nao hamna mambo sijui ya mabilioni ya pesa au mamilioni ya pesa ya Kitanzania, hapana. Lakini kuna umoja tu kabisa, ilikuwa kama nijaribu na kwambia milioni 6. Nikachanganyikiwa. Nikasema na huyu milioni 6 kwani yeye anaimbaje? Na Mungu atuhurumie sana. Yeah.
Na chochote kile cha kumalizia,
Mimi ni mshukuru tu Mungu, namshukuru Mungu sana, na ninashukuru Madora TV. Naishukuru sana na nitazidi kuwaombea Madora ili Mungu aendelee kuwabariki. Mtangazaji wa Madora Kisabela Michael, na nyuma kamera najua tuko na Hamisi. Mungu azidi kuwainua mwende viwango vya juu kabisa katika utangazaji wenu, msiishie tu hapa. Pia na mwanzilishi wa Madora TV ninaendelea kumwombea mama yetu aendelee kubarikiwa kabisa katika haya maono, maana kupitia Madora TV watu wengi wanakuwa wanapokea ujumbe sana kupitia watu wa Mungu na inabadili maisha ya wengi. Kwa hiyo na kwa wale wote, mimi huwa sipendi sana hiyo neno ya kusema mafans, huwa sipendi kutumia hiyo neno, maana mimi ni muhudumu, ninatumika kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wale ninawaita tu ni family moja. Sio mambo ya mafans wala nini. Kwa hiyo popote walipo, wale waliomwamini Kristo na wale ambao hawajamwamini Kristo, kupitia hii injili wapate kujifunza mambo mengi na wakuje kwa Yesu. Huko ndo kuna uzima. Yeye ndio njia ya kweli na uzima. Hatutafika mbinguni, maana tukisema dini zote zinafundisha kuna mbingu, kuna pepo. Kwa hiyo hiyo pepo hautaingia, hautamuona Mungu kama hujapitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Huyo ndio njia. Kwa hiyo kujeni kwa Yesu na mtabarikiwa sana. Amen.
na tumalizie na ile ya kapela fupi kwenye wimbo wako wa ambao umemshirikisha na Martha Mwaipaja na kuombea. Kuna ile sehemu nasema hivi hata sijui kujieleza sana sijui nini.
Sasa unajua hiyo ni part ya
Na wewe unaipiga. Okay. Angalia sehemu yote, angalau tupatie hata kidogo tumalizie hapo. Usituache hivi hivi bwana.
Sasa kwa wimbo gani? Hata ukijieleza sana hawataelewa, ninakuombea kwa Mungu, unapendwa na Mungu, Mungu anakutazama hata wasipokutazama. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako. Kwa mitandao ya kijamii sasa tunakupataje?
Kwa mtandao tukienda Facebook kwa jina la Erick Kisinja. Tukienda kwa Instagram ni tunaanza na Kisinja Eric. Yeah. Na tukienda kwa YouTube ni Erick Kisinja. Hapo tu ndio nipo. Ndio.
Naam, hii ni Madora TV na tulikuwa na mtumishi wa Mungu Erick Kisinja. Jina langu ni Kisabela Michael na nyuma ya kamera ni Director Ami, na hii ni Madora TV. Pale YouTube Madora TV, subscribe utakuwa umetisha na umejiunga kuwa mwanafamilia halisi wa Madora TV. Bye bye.